Mr. Pimbi, wewe ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Nafikiri utakuwa umesikia kuhusu Simba kupangwa na Al Ahly. Sio mara moja, sio mara mbili mmekuwa mkipangwa nao kwa Mkapa mnawabutua. Unafikiri nafasi ambayo amepata Simba sasa hivi kwenye hatua ya robo finali moja kwa moja, anaweza akamtoa Al Ahly na kuingia nusu finali, finali kabisa na kuchukua kombe?
Ni jambo rahisi sana na hakuna kitu chepesi sana na hakuna kitu ambacho mimi nilifurahi mara baada ya kusikia Simba tumepangwa na Ahly. Hakuna mechi rahisi kama hiyo. Utaka tupewe nani? Mamelodi.
Al Ahly mdogo.
Ahly. Ahly amedrop sana. Basi tu watu wanashindwa kucheza naye kwa kumheshimu. Ahly amedrop sana. Yaani ukimwangalia Ahly sio yule ambaye wa miaka mitatu minne nyuma. Hata ukiangalia Ahly alivyoingia finali, yaani ni upepo na bahati tu. Sio ile football ambayo tulikuwa tunaiangalia kwa Ahly miaka mitatu nyuma. Unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho watu hawakijui sana. Kama umemfuatilia sasa hivi Al Ahly amekuwa na trending ambayo hawezi kuicontrol game, hawezi kuikamata game na kuishika game. Al Ahly sasa hivi amekuwa akishinda kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wakina Pestau. So uwezo ule wa kitimu kama tulivyozoea baba miaka ile ya nyuma, miaka mitatu minne, ukicheza na Al Ahly ana dominate game nzima. Wanakuja kama upupu. Ndio Ahly tulioizoea. Wanakuja kama upupu, mnachanganyikiwa. Kipindi kile Simba tunapigwa 5. Ndio Ahly yao. Wanakuja kama upupu. Lakini ukiwaangalia Ahly sasa hivi, wao wenyewe hawana muunganiko kwenye uchezaji. Ni swala tu la mbinu ya kocha huyu Robertinho tu kutuliza kichwa chake chini vizuri na kuamudu wale Ahly. Hawa Mamelodi wakati wanafungwa na Ahly, kocha wa Mamelodi alishindwa kuwaheshimu Al Ahly.
Aliwadharau.
Alitaka kupishana nao uko nyumbani, alafu unataka wewe ukamate game ukompiti na Ahly upishane nao. Hapana, uhitaji vyote hivyo.
Simba afanye nini? Unafikiri kocha Robertinho atumie mbinu gani? Afanye nini?
Ahly wao wenyewe ni wabovu. Simba kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kwanza kwa mechi ya nyumbani, sioni hakuna sababu ya kumtumia Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté kwa wakati mmoja. Moja ya madhaifu ambayo nimeyaona Robertinho anayo, anamtumia Kanouté, anamtumia Mzamiru Yassin, ambao wote hawa asili yao ni wakabaji. Of course Mzamiru anapandisha timu, lakini sio pasa mzuri. Hawezi kukupa assist nzuri Mzamiru. Hata kusaidia tu kwenye kupandisha timu na nini, lakini kukaba, lakini hawezi kukupa pasi nzuri. Hawezi kukupa pasi zile za mwisho, hawezi kukuofa kwenye ataki. Hata ukiangalia takwimu za Mzamiru Yassin hana assist. Kama anayo ni moja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kubadilisha mfumo. Amweke Fabrice Ngoma. Wenyewe huwa tunaita kisima.
Kwa maana
Maji huwa yanatulia kwenye kisima.
mali inatulia.
Mali inatulia. Sisi tumemuita kisima Fabrice Ngoma. Weka Fabrice Ngoma pale katikati, alafu chagua kati ya Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté nani aanze. Kwangu mimi Sadio Kanouté ana kuofa kukaba vizuri sana kuliko Mzamiru Yassin. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ninge prefer kwenda na Sadio Kanouté kwenye kuzuia, alafu baadaye Sadio Kanouté kwa sababu anapiga sana nje,
Kaba sana.
anakaba sana na anapiga rafu sana. Ameshapiga rafu na amewachosha Waarabu. Unamtoa sasa Sadio Kanouté, unamuingiza Mzamiru Yassin. Lakini kwa Simba kwangu mimi pembeni, kwangu mimi ninge prefer kwenda na Onana, alafu akacheza na Kibu Dennis, kwa sababu Kibu anakuofa sana kwenye kuibalance timu inaposhambuliwa. Mbele pale mimi ningependa kwenda na mnyama Moses Phiri. Nashangaa sana mwalimu kwa nini hapendi sana kucheza na Moses Phiri.
Moja ya vitu ambavyo Moses Phiri anawashinda washambuliaji wengi sana wa Afrika, huwezi kumtabiri. Anapiga mguu wa kushoto, anapiga mguu wa kulia, umenelewa? Anaweza kufunga akiwa mbali, mashuti anajua, lakini pia hata akiwa karibu ni mchezaji ambaye analijua goli vizuri.
Anajua.
Nashangaa Jean Baleke ni mchezaji mzuri sana, lakini Baleke mpaka mpira uwepo kwenye box, si unanielewa? Na Baleke ana aina ya ufungaji hivi. Umeshawahi kuona Baleke anachukua mali anaingia anafunga? Amefunga sana magoli Jean Baleke. Nani aniambie Baleke amewahi kuchukua mali akaingia nayo akafunga?
Anasubiri.
Anasubiri ije. Moses Phiri anaweza akachukua mali yeye mwenyewe akapunguza wa kwanza wa pili na akafunga. Moses Phiri anaweza kaa yuko mbali na akapiga shuti vizuri na akafunga. Kwa kwangu mimi ninge prefer kwenda na Moses Phiri pale namba 9. Alafu moja ya vitu ambavyo Robertinho anakosea ni kwenda na huyu Clatous Chota Chama, wakati huo huo anaingia na Saido Ntibazonkiza. Wote ukiwaangalia hawa uchezaji wao hautofautiani, na wote hawa hawakupi energy kwenye kukaba. Kwa hiyo kwangu mimi ningeamua mmoja akaingia mwingine akatoka.
Anaanza nani hapa?
Unaweza kumweka Kramo. Kramo ni anaweza kucheza kiungo cha kati, kiungo mshambuliaji namba 10, ama ukamchukua Onana, ni bora mzuri sana, anajua sana kucheza mpira, kuchezea mpira, anajua sana kuasisti, anapunguza. Kramo, Onana anaweza kacheza katikati as namba 8, alafu mbele yake akawepo Chama, alafu Kramo ukamweka winga, ama Miquissone ukamweka winga, vyovyote utakavyochagua.
Ali wameisha hapo.
Wameisha watoki. Huku nyuma kuna ukuta wa Yeriko. Kuna Chemaloni, alafu kuna ndugu yetu amerudi sasa hivi yuko kwenye majukumu yake ya timu ya taifa Inonga.
Shemaloni. Inonga.
Pembeni Mohamed Hussein, Shomari Kapombe. Ali hatoki. Hatoki. Alafu sasa kwa sababu unaenda ugenini, umeshaimaliza mechi yako sasa hapa. Unaenda ugenini. Sasa tia pale katikati Mzamiru Yassin, tia Sadio Kanouté. Si unataka kukaba? Tia hao watu.
Kavuruge pale.
Sisi tunazuia tu. Kama tulivyocheza na Wydad. Tulicheza vizuri sana. Mistake tu ilikuwa ni beki wetu Onyango, lakini na golikipa wetu alisalimu ule mpira sio wa kupita kwa golikipa mzuri ambaye ni mzoefu. Kwa hiyo kuna homework ndogo sana ambayo mwalimu akiifanyia kazi tunaweza tukapata ushindi hapa na ugenini tukaenda tukapata sare. Nikiwaangalia Al Ahly, nguvu yao kubwa sana iko kwa Percy Tau.
Sauzi yule.
Attacking ya Al Ahly nguvu yao kubwa ipo kwa Percy Tau. Kwa hiyo ukimalizana na Percy Tau umeimaliza Al Ahly.
Umemaliza.
Katikati Al Ahly nguvu yao kubwa sana ipo kwa yule Niang, nani Mamadu, nani yule Mnigeria yule. Ndio nguvu yao iko kubwa yule, kwa yule jamaa yule. Ndio maana nikasema badala ya kuanza Mzamiru aanze Sadio Kanouté, awapige sana kiatu, ale kadi ya njano second half, ameshapiga viatu, tunaingiza Mzamiru Yassin.
Aingie. Mzamiru. Lakini pia mnaenda Zambia bwana.
Kwa Power Dynamo awali tunawafunga mchana kweupe. Yaani pale hata sihitaji mwalimu apange kikosi gani. Kikosi chochote tutakachopanga.
Chochote ile.
Chochote tutakacho Power Dynamo watu hawatumudu. Hapa kabisa.
Sio level zao kabisa.
Wapi wale bana, hatuwezi kuhangaika nao.
Lakini mpira unadunda Mr. P.
Yaani tuanze kuhangaika kwamba Power Dynamo tuwaweke huyu wake. Power Dynamo hata tukiwekea Chilunda tunawafumua wale.
Mpira unadunda Mr. P.
Weka Chilunda katikati, weka Ngoma, weka Mzamiru, vyovyote unavyotaka, weka Onana, weka Mkuu nani Kibu, weka sijui nani Kramo, weka tuna kwa vyovyote mfumo wote utakaotaka wewe.
Kramo.
Wale hawatoki.
Wachague wao.
Wao ndio wachague.
Msemo wako wachague wao.
Yaani wachague wao. Power Dynamo tutawauliza mnamtaka nani?
Nani?
Winga Onana, winga Kibu ama winga Kramo? Katikati mnataka nani? Tupumzishe Chama aingie Saido Ntibazonkiza au mnataka nani?
Lakini umesikia wapinzani wenu wana balaa bwana, 5-5 ligi wameanza mechi mbili goli 5-5. Wanaenda kimataifa na hao bwana.
Wanaenda kucheza na El Merreikh kule. Unaiona ni Yanga namna gani ukiachana na kwamba namna ambavyo ilikuwepo mwaka jana na mwaka huu?
Kuna kitu watu bado hawajakielewa kwa Yanga. Kwenye ligi ya ndani sioni akisumbuka sana, lakini kimataifa Yanga atapata shida sana, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi hawana mfungaji. Unavyokutana na Al Ahly wa idadi, achana na hawa El Merreikh hawa
Wabovu.
wabovu. Unavyokutana na zile timu kubwa na uko nyumbani kwako unahitaji goli moja goli mbili uondoke. Na unakutana na timu kama Wydad, Al Ahly, Raja Casablanca, hizi timu zote kubwa kubwa, do you think zitakupa nafasi za kutosha kama unavyozipata ukicheza na Mbeya City? Do you think utakutana na beki zile ambazo ziko very weak? Yale magoli matano Yanga anayoyafunga akikutana na Ahly, unafikiri atapata goli hata moja? Kuna wakati unamhitaji mshambuliaji atumie nafasi hiyo,
Yeah.
na kuna mechi unakutana nazo huhitaji kufunga sana, na sio huhitaji kufunga ni kwa sababu opponent hatakupa nafasi. Simba tunacheza hapa tunamfunga Al Ahly goli 1-1. Do you think hatuna uwezo wa kumfunga goli nyingi? Umekutana na opponent ambaye anajua goli lako moja linakutosha, linda. Sasa Yanga hiyo goli moja analipata kwa nani?
Max Nzengeli pale afungi kweli?
Anafunga akiwa na nani? Max Nzengeli. Yaani unafunga na timu ikiwa imetepeta hii, hawa sijui nani hawa juzi wamewapiga 5 JKT. Sasa JKT unafikiri ni Raja Casablanca? JKT unafikiri ni Wydad? Ndio maana nimesemaje, Yanga mimi sina doubt kutoka kwa golikipa kuja beki zao za kati, wana beki nzuri, beki wa pembeni safi, yule yao beki nzuri, midfield safi, attacking midfield safi. Yanga pale front
Namba 9.
namba 9 bado ni kitendawili.
Konkoni hajaweza bado kuziba pengo la Fiston Mayele kwa upande wako?
Hamna mshambuliaji pale. Hamna mshambuliaji. Yule Konkoni hamna mshambuliaji. Yule kocha amemkataa kwenye mazoezi. Kocha tu yule nani Gamondi kamkataa Konkoni mazoezini. Yale magoli anayofunga Konkoni wewe ufungi, hata mimi nikiwekwa ufungi wewe. Magoli anayofunga Konkoni make ni papatu papatu, popo imeenda imepiga imepiga, mtu umemkuta hivi kuna goli analiangalia anagusa. Wewe ufungi wewe. Baba, tunavyosema magoli tunazungumzia magoli kama yale ya Mayele.
Mjanao kapenyeshewa.
Mayele katoka huku atakufunga, katoka huku pembeni atakufunga, anatokea katikati anakuja na mpira atakufunga. Katika vitu ambavyo wana Simba tunapaswa kuweka sherehe ni kuondoka kwa Mayele. Alikuwa anatumiza kichwa sana Mayele. Sio tu tukikutana naye. Ukikaa hivi unasema Yanga kabanwa, lakini huyu jamaa huyu muda wowote, dakika yoyote, sekunde yoyote atafunga ata. Kwa hiyo Yanga sasa hivi nani utasema muda wowote, dakika yoyote anafunga?
Sana sana Pacome yule.
Pacome nani bana wewe? Ana goli ngapi tangu amefika? Alafu unapokuja kwenye mechi ngumu ni ngumu sana kwa kwanza kiungo mshambuliaji wewe Yanga unafikiri utakuwa na magoli mengi kwa kiungo mshambuliaji? Chama ndo kiungo the best midfielder, attacking midfield. Lakini umewahi kuona akiwa na goli nyingi? Hapo tunazungumzia the best midfield, attacking midfield. Assist mpaka kufunga. Hana magoli mengi. Kwa hiyo viungo ni ngumu sana kuwakuta, viungo washambuliaji kuwakuta wakiwa na magoli mengi ni ngumu. At least kidogo ungeniambia wings.
Lakini unaipa nafasi Yanga kuingia hatua ya makundi klabu bingwa akicheza na Al Merreikh.
Yanga wanaingia ila kwenye makundi ndio mwisho.
Hawavuki robo.
Si ndio unakutana na wanaume sasa. Unakutana na wanaume ambao hawakupi nafasi labda moja tu, na wewe unatakiwa uitumie. Niambie Musonda, Konkoni ndio kutumia nafasi moja.
Azizi yupo.
Nani?
Azizi Ki.
Azizi.
Na wamewaka wanasema sasa hivi kila game anafunga.
Si Azizi tumeshamzoea. Azizi tangu msimu uliopita alikuwa ni ups and down.
Azizi ana ups and down. Sasa amewaka mechi hizi tatu, mechi mbili jamani. Azizi ndo mnasema kawaka. Subirini bado mapema.
Unaiona ni dabi ya namna gani kutokana na kikosi kipya cha Simba lakini pia kikosi kipya cha Yanga? Unaiona itakuwa ni dabi ya namna gani ikitokea Yanga wanacheza na Simba au Simba anacheza na Yanga?
Hakuna msimu ambao Simba hatuhangaika na Yanga kama huu msimu.
Mr. Pimbi.
Wallahi nakwambia. Kuanzia msimu uliopita wewe umeiona Simba na Yanga mpaka msimu huu. Hakuna msimu ambao Simba tutahangaika kama msimu huu. Simba tuko vizuri, tumesheheni. Tumesheheni, tuko vizuri. Tuna washambuliaji pale wawili, Moses Phiri na Jean Baleke. Ni hatari. Ni hatari.
Sio mchezo huo.
Hey.
Tumalize, mwambie shabiki yako ambaye anakutazama kupitia Mpenja TV chochote ambacho unataka afahamu, lakini pia hususan timu yako ya Simba inapoenda kucheza ugenini.
Mimi sina pressure na timu yangu ya Simba. Kidogo tu mechi ya Ahali ambayo tutakuwa tuko away ndio kidogo itanipa pressure. Lakini hapa nyumbani 100% tunapata ushindi. Huyo wa goli 1, 2 tunapata ushindi. Lakini nashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti, kwa sababu chochote ninachokifanya, chochote ambacho kinaendelea kwa Mr. Pimbi ni kwa sababu ya support kutoka kwa mashabiki zangu. So waendelee kunisapoti. Na kama kuna sehemu na waudhi au na wakera, wanisamee, ni kwa sababu tu mimi nimenyoka.
Mzee wa fakti
Wanisamee. Wanisamee.
Baraka Mpenja MD anasema anamkubali sana mzee wa fakti. Mr. Pimbi hapa amefunguka mengi sana katika yale ambayo ulikuwa unataka kuyafahamu kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Sisi kama Mpenja TV, nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na Vunja Bei. Hawa ni wataalamu wa kuuza nguo kali, t-shirt kali, jeans kali, raba, mkanda, pants, boxer, soksi. Fika pale, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Kwa unahitaji jezi za Simba na Yanga pamoja na Singida, pia wanauza hizo jezi. Nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Hawa bwana gharama zao sio kubwa sana kama ambavyo umekuwa ukisikia kwa baadhi ya sehemu nyingine huko. Wanapatikana pale, fika ili kujiunga kwa ajili ya kujipatia elimu bora ya uandishi wa habari kwa ngazi ya certificate pamoja na diploma. Asante, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza burudani pamoja na michezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!